Hoteli moja iliyoachwa na wanafunzi kutokana na matukio yake mfululizo ya kutisha na ya ajabu. Miaka mingi mfululizo sasa, hiyo hoteli haijatumika mpaka sasa. Asha, mwanafunzi wa kidato cha kwanza, anaamua kuitumia hiyo hoteli kwa ajili ya matumizi yake binafsi. Basi Asha aliingia na marafiki zake ndani ya ile hoteli. Kulikuwa na vyumba mbalimbali. Marafiki zake walichukua vyumba tofauti tofauti, lakini yeye alichagua chumba namba 3. Basi siku ya kwanza ikaanza vizuri, usiku ukaingia. Asha alijikuta akipitiwa na usingizi kutokana na kazi zake alizofanya. Alikuwa amechoka sana. Ghafla alisikia mlango ukigonga, yani kama kuna mtu anabisha hodi. Asha aliamka taratibu ili kusudi aweze kufungua ule mlango ajue ni nani anampigia hodi. Lakini yeye alijua moja kwa moja inaweza kuwa rafiki yake, huenda ana shida naye. Asha alienda kufungua ule mlango, lakini hakuona kitu chochote. Bila shaka Asha aliona labda ni kitu cha kawaida sana la kutokana amechoka sana na ni siku ya kwanza kuwa katika ile hoteli. Basi Asha alirudi kulala tena. Alipitiwa na usingizi tena, lakini ghafla tena kuna ujumbe uliingia ndani ya simu yake. Basi Asha alienda kuangalia nani amemtumia ujumbe, lakini ule ujumbe ulikuwa ni wa kusikitisha. Ajabu, Asha aliona ujumbe ulikuwa umeandikwa ya kwamba usifungue mlango namba 9, ukiufungua hawezi ukatoka. Bila kupoteza muda, kama wewe umekuwa mwanafamilia wa hadithi za kusisimua kama hizi, kuna alama hapo iliyoandikwa subscribe, ibonyeze ili kusudi usiweze kupitwa na kazi nzuri kama hizi. Usikose sehemu ya pili, inakuja moto.